Tunamshukuru Mungu wetu, tunasema tena asante, maana ametujalia tena neema ya kuwa mbele zako, apewe sifa sana. Basi tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili, hiyo sura yake ya pili mstari wa 20 hadi mstari wa 21. Timotheo wa pili, hiyo sura yake ni ya pili, mstari wake wa 20 hadi 21. Inasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, lakini vya miti na vya udongo vile vile, vingine vina heshima na vingine havina heshima. Basi kama mtu anajisafisha na hawa, atakuwa chombo cha kupata heshima, ametakaswa na kufaa kwa kazi ya Mungu, ametengenezwa kwa kila kazi njema. Tutaongezea pia kitabu cha Yohane, Yohane 13, Yohane 13 mstari mmoja ule mstari wa 6 inasema hivi: basi akafika kwa Simoni Petro, alimwambia, Bwana, wewe unanawa miguu yangu? Yesu akamjibu akamwambia, hili ninalofanya sasa hulijui, lakini utalifahamu nyuma. Petro akamwambia, hutanawa miguu yangu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokunawisha wewe, huna shirika pamoja nami. Mungu atusaidie sana. Mpendwa, tunataka tuseme juu ya neno kidogo, na tumesikia namna gani kwa kitabu ya Timotheo wa pili neno la Mungu limetuambia ya kuwa katika nyumba ya Mungu mna vyombo vya dhahabu, vya miti, vya udongo, lakini eti hicho chombo kinachojitakasa kinakuwa na thamani kuliko vyombo vingine vyote. Tumesikia namna gani Petro na Yesu wanafanya ubishi. Yesu anataka muoshe, lakini anamwambia nini? Anamwambia eti sio yeye anapaswa kumuosha, lakini yeye ndiye anaweza kuosha Yesu. Lakini Yesu akatafuta kumuonesha kuwa kuna umuhimu wa kuoshwa na yeye, kwa sababu pasipo kuoshwa na yeye hana sehemu na hana ushirika pamoja na yeye. Ni kwamba tunataka tuseme juu ya somo linasema hivi: pasipo kuoshwa hautapata sehemu ya meza. Nikusema pasipo kuoshwa hautakuwa na haki ya kukaribia meza. Inataka kutufundisha nini katika ulimwengu wa roho? Wakati Petro iko nafanya ubishi na Yesu, hakuelewa kauli ya Yesu, lakini Yesu alikuwa anatafuta kumuonesha kuwa lazima yeye ndiye amuoshe Petro. Na hii kumuosha, sisi kama vile Wakristo vile vile Mungu alitutoa katika machafuko akatuokoa, lakini kuna kitu ambacho kinakuwa kinahitajika hapo ni kuoshwa na sabuni. Sabuni yetu ambayo inatuosha, ambayo Mungu anatumia kutuosha upande mmoja, Damu ya Yesu Kristo. Lakini mu vie pratique, sabuni ambayo inatuosha, sabuni ambayo Mungu anatumia kutuosha, mpendwa, inapatikana ndani ya kitabu cha Waebrania 12 ule mstari wa 6. Inasema wale ambao Mungu anawapenda anawatakasa. Kwa njia gani? Anawatakasa kwa njia ya mateso. Acha tuseme kidogo juu ya kuoshwa. Kuoshwa ni lazimisho. Kuoshwa na Mungu ni lazimisho. Na ukisoma andiko lingine litakuonyesha kuwa Mungu anatakasa watu kwa moto. Ni kusema chombo ambacho kitakuwa cha muhimu, chombo ambacho kitakuwa cha thamani, lazima kitasafishwa kupitia moto. Na hii moto sio raha, sio furaha, lakini moto inalinganisha na vipindi ambavyo Mungu atakupitisha ndani ambavyo haviko vya vizuri kwako, lakini baada ya kutoka katika hiyo moto utakuwa chombo cha thamani. Acha nikwambie mpendwa, thamani yetu mbele za Mungu haitokani na umaarufu wetu, haitokani na kimo chetu, haitokani na sura yetu, haitokani na utajiri wetu, haitokani na nguvu zetu, lakini thamani yetu mbele za Mungu inatokana na utakaso. Na utakaso ambao tuko tunazungumzia mahali hapa ni Mungu ndiye atatusafisha. Kwa njia gani? Kwa njia ya moto au kwa njia ya mateso. Acha nikwambie, eponge ambayo Mungu anatumia kwa kutuosha haiko yake tu nzuri, haiko laini, hapana. Na wakati Mungu anaosha mtu mpaka unajikuta ya kuwa labda ungelikimbia, lakini haina maana kukimbia. Lazima umalizishe programu ya kuoshwa. Kitu ambacho kilioshwa, thamani yake haiwezi linganishwa na kilichopakwa pembe. Nataka kusema kitu kimoja juu ya makeup. Makeup inaeleweka ndani ya ulimwengu wa mwili ya kuwa ni mtu ambaye amejipamba, amejipaka vitu fulani kusudi aonekane ya kuwa ni wa thamani, lakini baada ya siku mbili, siku tatu, hayo aliyoyaweka yanafifia. Lakini kusafishwa na Mungu, kitu kilichosafishwa na Mungu ni kama dhahabu. Hii dhahabu inapopitishwa katika moto inayeyuka, na baada ya hapo inakuwa dhahabu safi, na bei ya hii dhahabu safi iko tofauti sana na dhahabu ambayo sio safi. Acha nikwambie, Mungu wakati anatuita, tunabatizwa, tunaamini kumfuata. Katika ulimwengu wa roho tunakuwa na makucha marefu, tunakuwa na ndevu ndefu, tunakuwa na nywele ndefu. Sasa inaomba tukate makucha, inaomba tukate hizo nywele, inaomba kate hizo mandefu, inaomba atuoshe kusudi wakati atatuvalisha kanzu yake ya heshima, kanzu ya utukufu, isiingie uchafu, tusiivae na harufu mbaya. Sababu kama mtu ameokoka lakini hakuoshwa, anaweza kuvikwa kanzu nyeupe, lakini hii kanzu nyeupe ambayo atavikwa, inzi zitafata huyu mtu, zitatafuta hii uchafu ambayo inafichwa ndani ya hiyo kanzu. Zinapoipata zitaikula, na ingine sehemu zinapotua juu ya hii kanzu, hiyo uchafu ambayo inzi ileta kwenye miguu yake inaanza onekana kwenye hii kanzu. Ndio maana Mungu wakati amekutafuta, amekuita, Anakuandaa kwa utumishi, anakuandaa kwa utukufu ulio zaidi. Lazima atakuosha kwanza. Shida ni kwamba kuna watu wengine wamekimbilia table d'honneur, wametambulia buffet, wamekimbilia kwenye meza ambapo chakula kiko, pahali wapitie kwanza mahali ambapo walihitaji kunawa mikono. Mpendwa, hii ndiyo imefanya kuwa somo hili tulitoe kwako. Ni kwamba wakati mmoja tunaombea kanisa, tunapata picha ya watu ambao wanaingia kwenye karamu, na hapo pembeni kulikuwa kunawekwa lave-main. Sasa wakati hii lave-main imewekwa hapo, chakula upande mwingine, sasa watu wako wanafika kuliko waelekee kwanza kunawa mikono, wanakimbilia wapi? Kupokea chakula. Na huyu ambaye alikuwa anagawa chakula, wakati alikuwa anaona mikono iko michafu, anakataa kuwapatia chakula. Anawaambia haitawezekana niwapatie chakula japokuwa mikono yenu iko michafu. Hii ni mfano ya watu ambao wameokoka tu sasa hivi na wanataka baraka, mafanikio ya kimwili wayapokee, japokuwa Mungu hakupatie kitu na haja kuosha. Lazima kwanza atakuosha. Ukatae, ukubali, utoroke, lazima kwanza atakuosha. Watu wengine wanalinganishwa na mtu ambaye ameingia kwenye karamu na anaanza omba curda na ambaye ampatia chakula. Kwa nini? Kipindi cha kwanza ni kuoshwa. Mpendwa, haiko kuoshwa hii yenyewe unafikiri kwenda nao mikono, lakini ni kusuguliwa. Kusema lazima Mungu asugue kichwa, asugue akili, asugue roho, ahakikishe ya kuwa kwa kweli umetakasika. Watu wengine wakati Mungu anawatia kwa mpango ya kuoshwa wanatoroka. Hii mateso, hii magumu, hii ni kipindi ya kukosa kazi, hapana, sitavumilia. Ni kipindi ya kukosa mchumba, hii madharau, sitavumilia. Anatoroka. Acha nikwambie, kama Mungu amekuweka kumpango ya kuoshwa, hata utatoroka, atakuwa anakusubiri hapo hapo. Taratibu ya Mungu kumuosha mwanadamu ni iko sawa vile ni kuu, ni programme, syllabus. Sasa Mungu anatafuta kukuosha, unatoroka, unakimbia. Umekimbia, unakimbia, unaenda wapi? Hata ukimbie, yeye anakusubiri tu hapo hapo. Na wakati utafika pale, unaanza programme ya kuoshwa. Na wakati utaanza programu ya kuoshwa, utaanzia pale kwenye ulitorokeaka. Mpendo, inakuwa kujidanganya wakati mtu anatoroka problem, inakuwa kahesabu za mbaya, sababu hata utoroki, kama Mungu alikusudia kuwa utamaliza programu, siku utarudia, utaanzia pale pale. Sasa wakati unatoroka, labda Mungu anajua kuwa magumu yenyewe unapitia unyumba ni programme ya kuoshwa, wewe unatoroka, tunafunga vitu unakimbia. Lakini acha nikwambie, hata ukimbie, Mungu anakusubiri hapo hapo mpaka atakapomaliza kukuosha, sababu neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia Petro, nisipokuosha huna sehemu na mimi, huna sehemu na mimi. Kuna wengine wameona busenga ambayo gant eponge ambayo Mungu atamnawisha nayo iko makali. Sasa wakati tu Mungu ametafuta kuanza, anatoroka, anakimbia, anaenda kujiosha yeye mwenyewe. Mungu hapana.
Wakati Yesu yuko namwambia Petro, "Mimi njo nitakuosha," Petro alitafuta yeye njo aoshe Yesu. Kwa kweli nia yake haikukuwa mbaya, kwa sababu alikuwa anafikiri kuwa hivi Yesu ndiye mkubwa, lazima yeye njo amuoshe. Lakini Yesu alitafuta amfundishe kitu kwa kutumikia wadogo,